Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, kama tulivyoishasikia leo kanisa zima ulimwenguni linaadhimisha sikukuu hii kubwa inayowaenzi wale ambao wamemaliza mwendo wao wakiwa wamezingatia mausia ya Kristu Yesu katika maisha yao, na hasa tangu walipobatizwa, na akiwa na tumaini na imani ya kutawala pamoja na Mwenyezi Mungu siku moja katika maisha yao. Na katika mafundisho kadha wa kadha, Kristu Yesu Alisisitizia umuhimu wa kutamani na kutumainia hatima ya imani yetu ilivyo, ambayo ni kuungana na Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika Injili ya Yohane sura ya 14 anatuambia anakwenda kwa Baba yake, na katika makazi ya Baba yake kuna nafasi tele tele kwa kila mmoja, na kwamba anakwenda kuandaa makao hayo ambayo ni kwa ajili ya wale wote wanaomwamini na kumkiri wakingali hapa duniani waweze kushirikishwa huo uzima wa kimungu. Na katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 48 anatueleza wazi wazi akisema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtapewa kwa ziada, kwa sababu anatutaka sisi sote tuweze siku moja kuwa wakamilifu kama Baba yake wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ndio mwaliko tunaopata katika Injili hiyo ya leo, Injili hiyo ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Lakini katika Injili ya leo anatuorodheshea mlolongo wa sifa na fadhila ambazo tunapaswa kuwa nazo ili tuweze kuwa watakatifu kama Baba yake wa mbinguni alivyo mtakatifu. Ndiyo maana sifa moja ya kwanza kabisa ambayo tunaisikia ni hiyo kwamba tuwe tayari kwa ajili ya kushiriki zile heri ambazo anatushirikisha yeye mwenyewe, heri ambazo ndiyo hiyo yaliyo masharti tunayokuwa nayo ili tuweze kumwona Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Ndugu zangu, tunaambiwa kwamba katika ule uzima wa kimungu haukumwacha hata mmoja nyuma, tangu manabii wake waliotubidisha tuweze kumwamini Mwenyezi Mungu, tangu mababu akina Abraham na wanaye na wajukuu zake ambao walijiaminisha kwa Mwenyezi Mungu, na wakati ule Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa amekufa na kuzikwa, tunaambiwa kwamba alishuka kuzimu kwa lengo la kuwavuta wale walioishi duniani wakimwamini Mwenyezi Mungu, awashirikishe ule uzima wa kimungu. Nadhani katika siku ya Noeli, si mara moja si mara mbili, tumekuwa tukiongelea hadithi hiyo kwamba aliposhuka kule kuzimu akamkuta Adamu wa kwanza, na Adamu wa kwanza akamwamkia bila ajizi akisema tumsifu Yesu Kristo. Akamshika mkono akamtoa kule kuzimu alikokuwa pamoja na wale wote waliokuwa wamelala wakiwa na imani katika Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo hawa wote aliwavuta na kuwapeleka katika uzima wa kimungu, kwa sababu yeye alikuja kwa ajili ya kuwafufua na kuwakomboa wazima na wafu.
Lakini si hao tu, na wale mitume waliomfuata wakiwemo na kina mama tangu Galilaya mpaka Yerusalemu, wakishuhudia mateso yale aliyoyapata. Hao nao wamejumuishwa katika uzima wa kimungu, wale waliodumu mpaka mwisho. Sisi, mimi na wewe, tulipobatizwa tuliimarishwa katika hilo na kuhekimishwa kwamba siku zetu zitakapoisha hapa duniani, tukiwa bado tuna imani katika Kristu Yesu aliyeshiriki maisha yetu kusudi atushirikishe yale ya kimungu, tuna uhakika kabisa kwamba tutashiriki hayo, kwa sababu ndiyo ahadi aliyotupatia. Na tunaona kwamba siku hii ya leo tunapoadhimisha watakatifu wote, ina maana mbili: wale ambao wamekufa katika imani ya Kristu Yesu na hawako nasi tena hapa duniani, wako mbinguni. Lakini hao waliotutangulia mbele ya haki, si kwamba wanakuwa ni wao tu pasipo kutukumbuka na sisi. Hao ni waombezi wetu huko mbinguni, kusudi na sisi tusafiri salama hapa duniani tukiwa tumeshika imani, kusudi siku moja tuweze kushiriki uzima wa kimungu. Kwa hiyo furaha ya watakatifu walio wa kanisa shindaji ni furaha yetu pia sisi tulio kanisa linalosafiri bado hapa duniani. Na kwa pamoja kanisa shindaji na sisi tunaosafiri hapa duniani bado tunawaombea wale ambao hatuna uhakika kama kweli wameshakubalika mbele za Mwenyezi Mungu au bado wanateseka toharani. Na hivi makanisa haya matatu yanasaidiana, kila huyo katika nafasi yake. Wale walio washindi, yaani watakatifu, wanatuvuta na sisi tuige na tufuate njia yao, ili siku moja tuweze tukashiriki uzima huo wa kimungu. Lakini vile vile kuna wale wengine ambao walishauhama ulimwengu huu na hatuna uhakika, hatujathibitishiwa na mama kanisa kama tayari ni washiriki katika uzima wa kimungu au bado wanateseka toharani. Ni juu yetu kuwaombea. Na kesho baada ya sikukuu hii ya watakatifu wote, tunakwenda kuliombea kanisa linaloteseka huko toharani. Ndiyo siku ya kesho, tukikumbuka wafu wetu wote, lakini tukakumbuka kwa matumaini kwamba bila shaka nao watakuja siku moja kuwa washiriki katika uzima wa kimungu. Nilipokuwa nasoma hicho kitabu cha Ufunuo sura hiyo ya 9, ambapo tunaelezwa juu ya malaika wane waliokuwa wametumwa ulimwenguni kuangamiza na kuharibu wale wote ambao hawakuwa wazingatifu wa mausia ya Mwenyezi Mungu. Anatokea malaika mwingine anatumwa kwenda kuwakataza wafanye kazi ya kuchambua nani wanastahili, nani wasiostahili. Na tukaambiwa kwamba wale walioonekana kwamba wanastahili, basi waliwekewa alama, walipigwa muhuri, sijui katika panda la uso Kama vile ng'ombe anayenunuliwa madukani nani mnadani anavyopigwa muhuri wa yule ambaye amemnunua, kusudi hata anapochangamana na ng'ombe wengine basi ajulikane kwamba hii ndio alama yangu ya ng'ombe wangu, na anamchukua katika zizi lake, katika kundi lake. Sasa tunaambiwa malaika yule aliyekuwa anawatambulisha, anawatambua wale ambao walikuwa wana imani katika Mwenyezi Mungu kwamba walipigwa muhuri. Sasa anatueleza kwamba waliopigwa muhuri walipata idadi yao kuwa 144,000. Ni karibu robo, tuseme ni karibu theluthi moja ya wakazi wa mji wa Tabora. Ni idadi ambayo sio ndogo, lakini si kwamba ni kamilifu. Walipata kupata muhuri ule wale wote ambao walikutana na yule malaika, lakini wengine waliachiwa nafasi ili wajirudi na wajirekebishe kwa kuzingatia mausia ya Mwenyezi Mungu, ili nao waweze kupata stahili hiyo ya kupigwa muhuri na Kristo Yesu na malaika wa Mwenyezi Mungu. Sisi tu wasafiri hapa duniani, tufanyeje? Tusafiri vipi? Tujiandae kwa makutano siku moja na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wazingatifu wa mausia yake, kwa kulisikiliza na kulicheua neno la Mungu, tukiona na kutambua nini ulio mwaliko wake kwetu, ambaye anatuambia kwamba yeye alikuja kusudi kila mmoja wetu awe na uzima, uzima wa kimungu, na uzima huo awe nao katika ukamilifu wote. Ndivyo anavyotuambia katika Injili ya Yohane sura ya 10 mstari wa 10. Kwa hivi hii ndilo agizo lake na ndicho ambacho tunapaswa kuzingatia. Lakini sio hiyo tu, tujilishe kwa sakramenti za kanisa, na hasa zile sakramenti ambazo ni endelevu. Na sakramenti endelevu ni pamoja na pale tunapokuwa tumeteleza, tusikate tamaa, tumrudie Mwenyezi Mungu kwa kutubu dhambi zetu, na tukisha tubu dhambi zetu tufunguliwe milango ya kuendelea kushiriki Ekaristi Takatifu, ambapo Kristo mwenyewe tunamkaribisha katika mioyo yetu, ayaongoze na yatawale maisha yetu, tusafiri katika uwepo wake, ili siku moja tuweze kuwa washiriki katika uzima wa milele ambao yeye mwenyewe amekwenda kutuandalia na kusubiri kwamba tuweze kushiriki katika hali hii. Ni jambo ambalo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia waombezi wengi, wale walio watakatifu na ambao tunawafahamu, somo zetu, somo za ndugu zetu, somo za wazazi wetu, somo za watoto wetu na kadhalika. Na ndiyo maana kanisa inapenda kusisitiza siku zote kuwaita watoto wetu, kuwasaidia wale watu wazima wanaobatizwa wachague majina ambayo yana somo wa mbinguni anayejulikana, kusudi pengine hata tunapofundisha kama hawajui huyo mtakatifu alifanya nini katika maisha yake, basi kuwamegea kidogo kama tunafahamu habari za mtakatifu huyo. Vinginevyo Ni kununua kitabu cha maisha ya watakatifu na kila huyo akaweze kujisomea yeye mwenyewe maisha ya mtakatifu, somo wake huyo ni nani. Mimi Paulo Mtume najua aliandika barua 14 na nimeshazisoma zote. Kwa hivi unashawishika, unaalikwa kuiga fadhila alizokuwa nazo huyo ambaye kwa jina lake wewe umetokea kuitwa hilo, na hivi ukastahili kuwa Mkristo. Na sisi sote tulio Wakristo ni watakatifu katika maandalizi yetu, katika maisha yetu, na hivi tunapaswa kuania yale yaliyo matakatifu yanayotuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Tuwaombee hata wale ambao tunajua kabisa pengine walikuwa ni watu wema, waliishi vizuri hapa duniani, ili Mwenyezi Mungu anayejua mahitaji ya kila mmoja wetu aonee huruma na kuwakaribisha katika uzima wa kimungu, na tukipata bahati hao wadhihirishe kwa alama mbalimbali kwamba sasa wao ni washiriki katika uzima wa kimungu kwa maombezi ya somo zao ambao sasa tunatambua kwamba ni watakatifu wa mbinguni. Heri ya sikukuu ya watakatifu wote, na neema ya Mwenyezi Mungu itawale mioyoni mwenu.